Sisi kama serikali, dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwanza uchaguzi huu mkuu unakwenda katika misingi ya amani na utulivu, kwa sababu hapa tunazungumza na wazee wa wilaya nzima. Tumesikia hapa uwakilishi wa kutoka kwenye kila kata, kata nyingi zimetoa uwakilishi. Wakati huu wa siasa, vyama vya siasa vinavyopita kwenye maeneo mbalimbali wamekuwa wakizunguka na kueleza kwamba watahakikisha wanawakwamisha watu kwenda kupiga kura. Ziko baadhi ya kata kuna vitisho vinatolewa kwa wazee, ziko baadhi ya kata kuna vitisho vinatolewa kwa akina mama. Naomba nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya hii niwathibitishieni wazee wangu, tayari sisi kama serikali kupitia kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika katika hali ya amani na utulivu. Niwaombe sana wazee wangu, twendeni tukawahamasishe wazee wengine ambao tumewaacha kwenye maeneo yetu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, wawe na amani, wasiwe na wasiwasi. Tunawatoeni hofu. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mmoja anaitumia haki yake ya kidemokrasia ya kwenda kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi.
Maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi kwamba mkishapiga kura rudi nyumbani. Vyama vingine hivi vinaelekeza kwamba usitoke pale ukishapiga kura. Hicho ni chanzo cha vurugu hii ya kubaki pale pale hii, na ni uchochezi wa aina fulani. Unaporudi nyumbani, hao wazee mnayekwenda kukaa nao, wazee wenzenu, kuwasisitizia kwamba kila familia si kina mkubwa wa familia, kila mmoja aambiwe ni hatari kujitokeza kwenda kuandamana sababu mambo ya uchaguzi. Ukishaisha ndio umekwisha wa uchaguzi, yanafuata mengine kuapisha wabunge na nini na marais na nini, rais. Si tena kubaki uende barabarani, ni hatari.